Una shida ya figo nini, atakuuliza, je, katika ukoo wenu kuna mtu anakuwa na shida kama hii? Na wewe utaweza kumjibu na kumwambia hapana. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anasema atatupatiliza, na anapotupatiliza magonjwa haya yanatupata sisi, hayampati Mungu. Kwa maana nyingine kabisa tunaweza tukasema ya kuwa Mungu anatutaka tuwe na afya, lakini pia kuna sehemu ya sisi kufanya. Yesu Reform mwezi wa 8 tarehe 1 1866 anasema wengi wanateseka kwa sababu ya makosa ya wazazi wao. Hawawezi kukosolewa kwa dhambi za wazazi wao, lakini ni jukumu lao kujua ambapo wazazi wao walikiuka sheria za kuwa sheria na kuwa ambapo tabia za wazazi wao zilikuwa mbaya. Wanapaswa kubadili mwenendo wao na kujiweka kwa tabia sahihi kwa uhusiano bora wa afya. Sababu nyingine ni hewa chafu. Inawezekana pale unapokaa hewa ni chafu, kwa maeneo kama ya mjini Dar es Salaam, maeneo kama Mwanza, Arusha, kwenye majiji hewa ni chafu, ni chafu sana. Na kuna viungo ambavyo vinaathirika. Kila kiungo ambacho kinapokea damu nyingi ya kutosha ndivyo ambavyo huwa vinaweza kuathirika kama hewa ikiwa chafu. Kumbuka katika sayansi tunaamini ya kuwa oksijeni ni hewa iliyo safi na inaingia kwenye damu na inasafishwa kwenda sehemu nyingi. Na damu inapochafuka inabidi irudishwe kwenye moyo, ipelekwe kwenye mapafu ikawekewa oksijeni, na irudishwe kwenye moyo ndivyo iweze kusafishwa. Kwa nini? Ni kwa sababu damu inapokuwa chafu mambo mengi yanaweza yakatokea. Damu ikiwa chafu inakuwa na hali nyingi ya asidi kwa sababu carbon dioxide ni nyingi, na hivyo kupelekea magonjwa mengi. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza ukurasa wa 702 anasema madhara yatokanayo na kuishi katika vyumba vibovu visivyo na hewa nzuri ni haya: mfumo unakuwa dhaifu na usio na afya, mzunguko unakuwa mzunguko wa damu, yani unakuwa ni dhaifu. Damu husogea kwa uvivu kupitia mfumo kwa sababu haujasafishwa na unahitaji hewa safi ya mbinguni ya nguvu. Akili inakuwa na huzuni na dhaifu, wakati mfumo mzima umejaa homa na magonjwa mengine ya papo hapo yanafuata kuzalishwa. Mfumo huo ni nyeti sana kwa ushawishi wa baridi. Mfundo mdogo huleta magonjwa mengi. Kwa hiyo kama unakaa nyumba ambayo haina madirisha au ina madirisha madogo sana, alafu sehemu ina unyevu na uvundo mwingi, hivyo hewa inakuwa chafu, mapafu yanakuwa machafu na damu yote inakuwa chafu. Na kumbuka, damu ikiwa chafu, mwili wako wote utakuwa ni mchafu, ubongo wetu utakuwa mdhaifu na mambo mengi yatakuwa yanahatarisha maisha yako. Lakini pia kuna upumuaji mbaya. Upumuaji mbaya unaathiri sana vitu ambavyo vinapokea pia damu nyingi. Mfano tumbo, ini, mapafu na ubongo vinateseka sana kwa sababu ya kujaa hewa chafu. Endelea kusema kitu kingine ni swala zima la ulaji. Kumbuka katika kiroho tunasema jaribu kubwa la Mkristo liko katika hali nzima ya ulaji. Kwa nini hali nzima ya ulaji? Tunaona jaribu kubwa la Adamu la kumwasi Mungu lilikuwa ni chakula. Jaribu la kwanza la Yesu lilikuwa ni chakula, kina Danieli ilikuwa swala zima la chakula. Ndio maana katika kitabu cha kinaitwa Christian Temperance and Bible Hygiene ukurasa wa 83 anasema kama Wakristo wangetaka kujua kwa nini dini zao na akili zao zimekuwa dhaifu, asingalienda mbali sana zaidi ya mezani. Kwa sababu kwani ni mezani? Ni kwa sababu chakula hivi tulivyo ni kwa sababu ya kile ambacho tunakula. Kwa chakula kina mpango mkubwa, na tunaambiwa katika sayansi kwamba 1 ya 3 ya kansa zote zinaanzia tumboni. Kwa nini tumboni? Kwa sababu ya vile ambavyo tunakula. Kwa hiyo Zekaria 7 fungu la 6 anasema na wakati mlapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenu na kunywa kwa ajili ya nafsi zenu?
Kwa kila tunalolifanya katika kula, katika kunywa ni kwa ajili yetu. Ndio Bwana anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10:31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo lolote, fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila tunapokula, tunapokunywa, tunakula kwa ajili ya nafsi zenu. Na katika Isaya sura ya 55 aya ya pili anasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa ajili ya kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Mungu anatamani sana watu wake waweze kula na kutoa fedha zao kwa ajili ya maisha yao ya kimwili, maisha yao ya kiroho. Na ni mpango wake kama mwanadamu aweze kufanya hivyo. Ndio anasema tumsikilize yeye tupate kula. Mtu anatoa fedha yake kununua soda, mtu anatoa fedha yake kununua energy drink, mtu anatoa fedha yake kwa ajili ya kununua burger, pizza na vitu ambavyo vinaweza vikaharibu maisha yake. Anapata unene na hatimaye atakuwa na maisha mabaya mabaya sana. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza tunaona sababu nyingine. Katika kitabu cha Karama za Roho gombo la 4a ukurasa wa 133 anasema kujihusisha na kula mara kwa mara na kwa idadi kubwa sana kunazidia viungo vya umeng'enya na kutoa hali ya homa kwenye mfumo. Mfumo upi? Mfumo wa umeng'enyo. Damu inakuwa chafu na kisha magonjwa ya kila aina kutokea. Kwa hiyo wakati unakula, umemaliza kula asubuhi, unasubiria na snack, ukienda Kariakoo unatumia, pia ukienda sokoni unakula karanga, unakula mahindi. Baada ya hapo hujakaa sawa chakula tena cha mchana, hujatoka hapo unaenda tena unakula. Hivyo tumbo, kumbuka kuna uhusiano mkubwa kati ya tumbo na ubongo. Ubongo unachoka kufanya kazi ya kumeng'enya kila muda na tumbo pia. Na hivyo kupelekea magonjwa yanaweza kuwa mengi. Kwa hiyo kikawaida ni kuwa ule mlo angalau unaachana mlo wa mmoja hadi mwingine masaa 5 mpaka 6 kwa ajili ya afya yako mwenyewe. Kwa kula sana, kula mara kwa mara na kula chakula kingi. Naomba hapa nieleze vizuri, kuna watu ambao wanafanya kazi nzito na ule chakula kulingana na kila mtu na afanye kulingana na kiasi chake, lakini afanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anaendelea kusema katika kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa gombo la pili 360 anasema, je, kushiba sana kuna ushawishi gani juu ya tumbo? Tumbo linakuwa dhaifu, viungo vya mmeng'enyo vinapungukiwa na ugonjwa pamoja na maovu yake yote huletwa kama matokeo. Unashiba sana, unakula mara kwa mara, tumbo linakuwa dhaifu, viungo vya mmeng'enyo vinakuwa dhaifu, na baadaye magonjwa na matokeo mengi hufuata kwa sababu hiyo. Lakini pia kuna matumizi katika habari ya kunywa na kula, kuna matumizi ya sukari. Sukari nyingi mno hutumiwa kawaida katika chakula. Cake, chocolate tamu, cake, jellies, jams ni sababu hai ya kuzuia mmeng'enyo. Ni hatari zaidi kwa custard na pani. Ukiangalia katika watu wanaotumia ice cream na vitu vingine vitamu vitamu ambavyo maziwa, mayai, sukari ni viungo vikuu. Matumizi ya bure ya maziwa na sukari yaliyochanganywa pamoja yanapaswa kuepukwa. Ukila keki na sukari nyingi, kutumia chocolate, jams, jellies, custard na pani zote zinakuwa na sukari nyingi nyingi sana, na hivyo vinapelekea mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unakuwa ni dhaifu sana, na hivyo kupelekea mtu kupata magonjwa mengi ya kila namna. Anaendelea kusema katika kitabu cha Counsel on Diet and Food 327 aya ya 3 anasema sukari huzuia mfumo, inazuia kufanya kazi kwa mashine hai. Wale ukija kuangalia mtu ambaye ana kisukari, macho anakufa, neva zinakufa. Lakini pia mtu anayetumia sukari nyingi tumbo linaathirika, vyakula vingi vinachacha, lakini pia unaathiri ubongo wako wa mbele na ubongo wa nyuma, na wakati mwisho wa siku unaharibu ubongo wote. Shuhuda kwa Kanisa gombo la pili ukurasa 370 anasema kiasi kikubwa cha maziwa na sukari huvua mfumo, husumbua viungo vya kumeng'enya na huathiri ubongo.
Vyakula vya nyama. Mnamo mwaka 1885 Ellen G. White alitoa comment akisema nyama inasababisha kansa. Umoja wa Mataifa WHO akasema haiwezekani. Lakini mnamo mwaka 2015 WHO akasema utumiaji wa nyama una uhusiano mkubwa pia katika habari nzima ya kansa. Tuangalie Ushuhuda kwa Kanisa gombo la pili, ukurasa wa 64 anasema uwezekano wa kuchukua magonjwa huongezeka mara 10 kwa ulaji wa nyama. Unapotumia nyama, nyama kama nyama, Biblia inatuambia nyama si nyama moja, wanyama, hayawani, ndege, samaki. Kwa hiyo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:39, kwa nyama ni nyama. Na ukiangalia zaidi katika vyakula ambavyo vipo katika ziwa, mito, bahari, kemikali nyingi zinamwagwa ziwani kutoka kwenye migodi, na kemikali nyingi zinamwagwa baharini kutoka kwenye viwanda, na hivyo hizo kemikali huweza kuingia katika viumbe vilivyomo humo ndani, na binadamu anapotumia mwili huweza kureact. Na hivyo mtu anapotumia nyama, kama ni nyama ya ng'ombe, dawa nyingi zinatengenezwa na magonjwa mengi yanapata wanyama. Kwa hiyo tunapotumia nyama katika kimwili unapelekea magonjwa mengi. Katika kiroho kuna vitu